Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Idrissa Kitwana Mustafa amesisitiza umuhimu wa kuimarisha mashirikiano kati ya Shirika la Nyumba Zanzibar, manispaa na taasisi nyingine ili kuimarisha haiba na mandhari nzuri ya mji wa Zanzibar. Akizungumza katika kikao cha kutambulisha operesheni ya uhakiki wa nyumba na majengo ya biashara ya ZHC inayotarajiwa kufanywa na Shirika la Nyumba huko Vuga, ndugu Kitwana amesema hatua hiyo italiweka jiji la Zanzibar katika mandhari nzuri na kuondosha hali mbaya iliyopo hasa kwa baadhi ya nyumba za maendeleo.
Tukuahidi kama alivyotangulia katibu tawala, tutakupa kila aina ushirikiano na pila zangu zote, kwa maana manispaa, watendaji na wa madiwani nao pia ni sehemu yetu, jiji nao pia watakupa, lakini ni kuahidi na mji mkongwe nao watakupa mashirikiano pia, na yale maeneo yote ndani ya mkoa wetu wakiwemo wakuu wa wilaya na watendaji wetu hawa wakuu, tutakupa mashirikiano. Ukweli umeingia na bahati sana, kwa sababu kila unayemsikia anasema Sultani sasa kakusudia kufanya kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sisi kwetu ni furaha kubwa, mkurugenzi, kubwa sana kusikia viongozi wenzako wanakuzungumza vizuri kwenye earlier stage. Lakini nikukaribishe pia mkurugenzi, mimi najua wewe una kipaji sana, apart from na jukumu ulilopewa, bado natamani unipe mashirikiano kwa kupitia manispaa zetu. Natamani mji wangu niuone kama Rwanda, wala sisemi kama Moshi na Arusha, nataka uwe kama Rwanda. Kwa hiyo mkurugenzi, pamoja na mambo mengine, lakini kwa sababu ya unatujengea nyumba, unasimamia nyumba zetu ziwe nzuri, naamini nyumba zetu utazipa masharti ya kupakwa rangi, kufanywa beautification kwenye maeneo yao, na mkurugenzi mtashirikiana kutengenezewa garden, zionekane nyumba sasa ziko kwenye standard.
Mapema mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba Zanzibar ndugu Sultani Said Suleiman amesema lengo la uhakiki huo ni kuondoa changamoto za shirika zilizopo na kuwataka viongozi kusaidia kuelimisha jamii matumizi mazuri ya nyumba na miundombinu yake pamoja na kulipa kodi kwa wakati ili iweze kusaidia katika kuzifanyia matengenezo pale zinapoharibika.
Tokea tuingie ofisini tumekuta changamoto nyingi sana. Miongoni mwa changamoto ni migogoro mingi ambayo inajitokeza kupitia Shirika la Nyumba. Kutoka tarehe 24 niliporipoti kazini mpaka leo tarehe 13, tarehe 24 mwezi wa 6 mpaka leo tarehe 13 mwezi wa 8, nishapokea takriban ya migogoro haipungui 80. Lakini jingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyokuja na lengo letu la kuletea haya ambayo tunakwenda kuyafanya, tunatarajia kuyaanza kesho. Lakini tukasema kwanza kabla ya kuyaanza tuje kwenu nyinyi kama tawala za mikoa kupitia ofisi yako ya mkuu wa mkoa kukujulisheni. Lengo kuu ni kwamba kupitia wewe, kupitia wakuu wa wilaya, kupitia masheha waweze kuwapa elimu wale wananchi ambao tunakwenda kuwakagua. Kwa sababu changamoto ambapo zinapotokea, watu wa mwanzo ambao watafuatwa ni masheha. Kwa hiyo masheha waweze kutoa elimu hiyo, sisi nini tunakwenda kukifanya. Lakini vile vile wakuu wa wilaya watakwenda kushtakiwa hayo, lakini wakuu wa wilaya wawe na majibu sahihi, tuende tukae sote katika same page. Lakini wengine watakuja katika ofisi yako ya mkuu wa mkoa kukuletea malalamiko yao ambao pengine mengine sio genuine, lakini uwe na majibu vile vile ya kuweza kuwajibu na kuweko aware na kile ambacho sisi Shirika la Nyumba tunakwenda kukifanya katika mkoa wako. Kwa hiyo hayo yote yanakwenda kuchakatua, na huko tunakokwenda tumekuja ili uweze kutupa msaada wako, kwa sababu wewe ndo baba yetu unayetulea katika mkoa huu. Uweze kuwa aware na kile ambacho sisi tunakifanya kupitia mkoa, kupitia wilaya na kupitia masheha wako. Kwa hiyo kwa hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuja hapa kujitambulisha na kuweza kujua na kuweza kukujulisha ile kliniki ambayo tunakwenda kuifanya kwa ajili ya kuzitambua nyumba zetu na kuwajua wapangaji wetu.
Nikiripoti mimi ni Amur Musa.
Shirika la Nyumba la Zanzibar, nyumba bora kwa maendeleo ya Zanzibar.